Ina maana unasema uongo?
Hata mbona sijui. Ila mimi sijamfukuza mtu. Eti Judy, kwani nilikufukuza?
Una vingi vya kuona. Kwa hiyo huwezi kumwona hata Judy. Ni kweli hujamwona mtu.
Halo. Nimekuja toka muda mrefu na uliniambia nifike hapa, mbona sikuoni tena? Aya, basi nakusubiri usichelewe.
Oya mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba kibonge vipi hapa?
Salama za kwako.
So kwema, sikia nikupangilie mwanangu. Wewe umekuja kwangu nini umenishawishi oya sio nini nikapanga nyumba yako ile pale, afu naenda kupanga wewe unakuja kutuangia usiku pale. Oya. Hizo pigo sio. Sikia nikupangilie mwanangu. Si tunalala usiku pale afu ile mara mapaka anatokea mara midoli, sasa vitu gani kama hivyo?
Wewe umechanganyikiwa eh?
Oya, mimi nimepita kwako kule afu nikaambiwa upo huku. Sasa nimekutembea kwa jambo hili. Moja mwaneto, mimi nataka hela yangu. Nipe hela yangu nikatafute nyumba nyingine. Nyumba zipo kibao hapa Dar es Salaam.
Unazungumzia hela ipi?
Wewe unasemaje wewe? Mama Kibonge, hela ipi kwani nimekaa muda gani pale? Eh? Nimekupa hela ya miezi mitatu afu sijakaa hata wiki mbili pale. Kwa hiyo nimekuja hapa nataka hela yangu.
Asa nimeshindwa mimi, umeshindwa wewe.
Sawa nimeshindwa mimi lakini wewe unakuja unatuangia vitu kama hivyo haukamu.
Tuheshimiane kwanza.
Wewe Mama Kibonge unataka kunigombanisha na serikali au sio? Unataka kunigombanisha na serikali na kuuliza, oya mimi nishachanganyikiwa ujue. Na una bahati hapa nimekuja sijavuta mibangi yangu, oya nipe hela yangu. Takukata shingo hiyo.
Hebu sikia basi. Mimi hayo mambo ya mapanga yako mimi nakwambiaga sitakagi.
Aya mapanga yatafanya kazi endapo utakataa kunipa hela yangu. Nimekwambia nipe hela yangu nipite hivi.
Sikia nikwambie. Basi twende nyumbani ukachukue, manake hapa sio nyumbani kwangu.
Pita hivi ukanipe hela yangu.
Weka basi hilo panga mfukoni.
Sawa, tangulia oya. Usitaki kunigombanisha na serikali, nitaondoka na kichwa chako tutatembea nacho mtaani afu leo watu wataniona mimi haukamu. Pita hivi twende ukanipe hela yangu.
Mie sipendi kugombana, yamenishinda. Sio kama nguvu sina, na wachakachua. Jamani, hizi nguo.
Flora, za saizi
Salama kwema.
hivi mke wangu, toka umeondoka hapa una muda gani?
Ni wiki moja tu mume wangu. Alafu si unajua mimi kwenye kikundi chetu ndo mweka hazina eh? Sasa tumeenda huko kutembelea watoto yatima vijijini.
Kwa hiyo mlienda vijijini. Na binti ulimtoa wapi?
Yule ni rafiki yangu. Nilimwambia aje kuniangalizia nyumba mara moja. Nikirudi tu yeye anaondoka.
Oh. Toka asubuhi hapa niamka sijamuona. Ameenda wapi?
Si nimerudi. Nimemruhusu aende kwao.
Ha, mdogo wangu, uliniambia kuwa utakaa mwezi mmoja mpaka miwili. Sasa mbona wiki moja tu tayari usharudi?
Ndio nilikwambia hivyo, lakini kuna mambo yaliingiliana ndio maana nimewahi kurudi.
Haya, uliniambia ukirudi utaniambia ulienda wapi. Haya, niambie ulikuwa wapi.
Haya dada, hata sijapumzika, tayari masuala yashakuwa mengi kuliko salamu. Ina maana hukunimisi ukanisalimia kwanza?
Haya, basi inatosha.
Hivi wewe Flora unanichukuliaje? Yaani nyinyi mmekuwa tu wa kujiamlia, yaani kila kitu mnajiamlia tu. Kaingia hapa, kajiamlia, yaani kaingia hapa alivyotaka na katoka hapa alivyotaka.
Wewe nichukuliaje Flora wewe?
Basi mume wangu nisamehe. Haitojirudia tena.
Mbona kama ni duka limefungwa muda mrefu? Ina maana Davis kafilisika ama nini? Davis rafiki yangu, kwa nini kimemkuta? Yaani muonekano wa mazingira kabisa ni kama sehemu iliyotelekezwa muda mrefu. Na Davis ninavyomjua hapa atakuwa hamna kitu hapa.
Hivi unadhani ukiondoka hata mimi nani ataniandalia chai humu? Maana mimi mwenyewe nishakuzoea hapa nilipo, pia nasikia tu tumbo linaninguruma tu huku.
Shembana.
Naomba uweke begi ukaniandalie chai. Hivi ulivyotaka kuondoka ulitaka kwenda kwenu kwenu au kwenu kwa kina Flora?
Shembana.
Karibu. Ingia, mlango uko wazi. Hawa. Karibu. Yaani mpaka nimekumisi.
Mwanzo dada kanifukuza. Ili mamangu anarudi mwezi ujao. Akishafika tu mimi narudi zangu.
Wewe kuwa na amani hapa kwenu ndio ushakaribia. We karibu. Ushafika. Mungu pokea.
Aya, asante dada Flora.
Mama, mbona umechoka hivyo? Kulikoni? Au umepata taarifa mbaya?
Kweli nimeamini. Yaani kitu huwezi kuona umuhimu wake kama unakimiliki.
Ukiwa na maana gani kusema hivyo? Maana sijakuelewa. Alafu unaongea kwa mafumbofumbo sana.
Epi mwanangu? Jay amesema anaondoka, hawezi tena kuongeza mkataba, anahama.
Sawa. Wewe si ndio ulikuwa unapenda ahame? Sasa mbona unashangaa kuondoka kwake? Maskini Jay. Makamnanga we. Mpaka muondoke zake.
Wa Davis vipi tena? Mimi nakuja kwako wewe unatoka. Alafu na mabegi unaenda wapi?
Maisha yamebadilika sana rafiki yangu, huwezi amini. Humu ndani nimekuwa nikiishi maisha magumu sana na hakuna mtu yote alikuwa akijua.
Mimi nimepita huko wakati nakuja huko. Nimeona kule duka umefunga. Sasa utapataje hela Davis? Aliyakuwa ofisi yenyewe ufungui.
Nimefilisika. Pale unavyoona hata kodi nimeshindwa kulipa. Na hata nikifungua duka hakuna chochote cha kuuza mule ndani. Kwa hiyo ile frame nimesharudisha. Na sasa hivi nina maamuzi yangu ambayo nataka kuyafanya.
Hivi wewe, ina maana haujui wajibu wa mtoto wa kike? Unasikia wewe jikoni, ni muda wa kupika. Au unataka kupikia nani?
Nakuacha salama kwa sababu wewe ni mgeni. Ila siku nyingine ukirudia kuongea upumbavu wako, kitakachokuja kutokea usije ukasema wanajeshi ni wabaya. Alafu wewe ndio mfanya kazi humu ndani, inabidi wewe unatupikia, au mimi ndo sijaelewa?
Alikwambia mimi ni mfanyakazi wa ndani ni nani?
Sawa, na mimi nikuulize, aliyekwambia ili chakula kiive Judy anatakiwa jikoni ni nani?
Nimeakanyaga leo. Haya bosi wangu, mshindi wewe. Nipatie simu yangu.
Afu sikia wewe, na ushukuru Mungu leo umekanyaga tu, ila siku ukija kuyaoga utamlaumu aliyekuleta duniani. Hayawani mkubwa wewe.
Pole sana kaka. Ah, sasa na hilo begi unaenda wapi?
Narudisha mpira kwa golikipa. Bora nirudi kijijini nikalime tu. Maisha yameshanishinda hapa mjini.
Davis. Sawa. Ila pole sana kaka. Kama Mungu atapenda basi tutaonana tena.
Sawa. Ila kabla sijaondoka naomba tusameane kwa yale yote ambayo tulikuwa tumekoseana sisi kama binadamu. Mikwaruzano ya hapa na pale haiwezi kosekana. Ili kila mmoja moyo wake uwe mweupe kabisa.
Davis, mimi moyo wangu mbona mweupe? Tena mimi moyo wangu ni mweupe kuzidi hata maziwa kwa jinsi nilivyo sasa.
Sawa. Ila usinisahau rafiki yangu. Wewe unanikumbuka au nipigie simu. Unajua tena maisha ya kijijini.
Sawa, mimi nitafanya hivyo. Lakini kikweli nitakumisi sana kaka.
Haina jinsi, inabidi niondoke tu.
Basi sawa. Mdoli, leo naomba unisikilize. Pia ningeomba unielewe kwa haya naenda kuzungumza. Ni kwamba kipindi chote nimeishi kwenye hii nyumba, lakini maisha yangu naona bado. Alafu pia naona naishi kwa mateso sana.
Imefika stage mpaka sasa nimechoka. Kwa hiyo nimejitahidi kuvumilia lakini nimeshindwa. Na kuna muda pia najiuliza kwa nini niendelee kuteseka? Na mimi mwenyewe ndo nililazimisha tu kuja kujitegemea. Lakini sijafukuzwa. Nilitaka tu nibadilishe hali ya hewa na mazingira kutoka nyumbani na kuja kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini sasa naona kama nimekuja jahannam. Hili linaanza, unalitatua, linakuja hili, hili halijaisha, linakuja hili. Natamani hata mimi niishi kwa amani, lakini amani haipatikani kabisa kwenye maisha yangu mimi. Kwa hiyo nimekuja kukuambia tu, na pia niseme tu kwa wazi kwamba inawezekana ndo nimekuja kukuaga hivyo, kwamba mimi nataka nirudi nyumbani. Nataka niondoke kwenye hii nyumba, nirudi nikaishi kwetu. Kidogo nikatafute furaha au amani ya moyo wangu tu. At least na mimi nijihisi mtu kwenye kundi la watu. Lakini nikiendelea kukaa hapa nahisi nitachoka. Yaani nitachoka kwa hivi vinavyoendelea. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuaga na ninaomba tu nikutakie maisha marefu, ila pia kiukweli nitakumisi. Kwa hiyo mimi naondoka.
Sawa. Ni vizuri umetambua kwenda nyumbani kwenu kuwasalimia ama kuishi kwenu, lakini kuna jambo ambalo limetokea nimeshindwa kukuambia. Kwanza nilikuwa naona aibu kukuambia, kwa sababu tunajua mimi na wewe tunaelewana, tumeshibana na tunaishi kama ndugu, na muda wote ambao tumeishi pamoja mimi na wewe, haujui hata nilipotoka, haujui chimbuko langu, kwa sababu ile siku ambayo ulikuwa umeniokota ni siku ambayo nilikuwa nimetumwa katika mission na kiongozi wangu, ila ulivyoniokota ndo basi ikawa imefeli, nikaona ni bora tu niishi hapa hapa. Ila juzi kiongozi wangu amekuja akaniambia napaswa kurudi nyumbani, na kabla sijarudi natakiwa kutoa kafara. Nikauliza ni kafara la aina gani? Je, ni la mtu mzima ama ni la mtoto? Nikaambiwa natakiwa kutoa kafara la mtu ambaye yuko karibu yangu, na mtu aliyeko karibu yangu ni wewe. Je,
Mimi?
Unaishi kipenzi changu. Sasa mbona unamwagia maji mtoto? Pole mamangu. Mother house. Mama mjengo mwenyewe. Naona ndo naamka. Karibu chai.
Ila kama wewe umeamua kuondoka, ni vizuri kama utaondoka tu sasa hivi, ili kama viongozi wangu wakirudi wakute wewe hauko, maana mimi niko tayari kupokea adhabu yoyote kwa ajili yako, ili wewe maisha yako yasiwe hatarini.
Sawa. Lakini sasa unavyoniambia niondoke sasa hivi, mimi nitabidi nitafute utaratibu hapa. Nikatafute gari nije nichukue vitu vyangu ndo niondoke. Kwa hiyo kuna muda pia nahitaji kwa ajili ya kujiandaa. Sasa unavyoniambia niondoke tena sasa hivi na vitu vyangu.
Je, hebu angalia kati ya vitu vyako na uhai wako ni kipi cha thamani? Mimi nakwambia upambane uondoke sasa hivi ili wasije wakaja kukukuta. Je, vitu vinatafutwa lakini uhai hauwezi kuupata, maana hata wakija mimi nitajua jinsi ya kupambana nao, maana si unajua uhai ni muhimu.
Kana kwamba sasa ndo vitu vyangu siondoki navyo chochote.
Fanya nilivyokuambia. Unatakiwa uondoke sasa hivi. Nakutakia maisha mema. Hata mimi nitakumisi pia.
Unakumbuka ile siku niliyokuambia tunaenda kusalimia watoto yatima na wasiojiweza?
Eh.
Huyo mtu asiyejiweza mwenyewe yule pale. Tena na leo kavaa viatu vya dada.
Sawa mdogo wangu. Lakini na maongezi kidogo na mama, naomba utupishe.
Yaani matajiri tumepumzika, tumepumzisha haya mafuvu kidogo yatulie. Wewe tena maskini kufa ya maskini jeuri umeenda kuwasha TV, eh? Ujuma tumepumzika sisi, unajua bili ya umeme shilingi ngapi?
Naweza kuvumilia mama, ila nikiona marafiki zangu wakienda shule naumia sana.
Hata hivyo mbona shemeji yangu ni mstaarabu sana. Yaani mstaarabu. Mimi nilijua kakuletea lundo la wanawake labda 10, 20. Yaani mwanamke mmoja tu unapiga kelele kweli. Eh? Ndio utaiweza kweli Flora wewe?
Uniform zangu zimezeeka, kwa hiyo nashindwa kuja shule.
Sasa ili siku nyingine iwe fundisho na hata kwa watu wengine. Msije mkakanyaga na hii njia kabisa hata siku moja. Leo muende nyumbani bila viatu.
Na mimi naangalia TV.
TV kanunua mamako ile. Eh?